Pia kwenye dhiki kuu. Waliosha mavazi yao kwenye damu ya Mwana-Kondoo. Damu ya Mwana-Kondoo. Damu ya Mwana-Kondoo. Waliosha mavazi yao kwenye damu ya Mwana-Kondoo. Damu ya Mwana-Kondoo. Damu ya Mwana-Kondoo.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 31, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 4, na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 14 aya ya 12 hadi aya ya 14. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alimwambia yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako, wala ndugu zako, wala jamaa zako, wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Wapendwa taifa la Mungu, ulimwengu huu wa sasa umegubikwa na watu kutanguliza kwanza masilahi mbele na kusahau swala la upendo na kusaidiana. Yaani katika dunia ya sasa mtu anakufanyia jambo fulani ili apate kitu fulani, na kama anajua ya kwamba katika hilo jambo analokwenda kufanya hatafaidika na chochote, basi huwezi ona ameligusa kwa kidole chake. Katika jamii zetu tunaona mtu fulani mwenye pesa anamsomesha mtoto wa maskini huku akitegemea baadaye atapata kitu fulani. Maofisini pia tunaona mtu anatoa rushwa ili apate kazi, au bosi anampa kazi mtu fulani kwa sababu anajua kuna kitu atanufaika kutoka kwake. Au wakati mwingine labda umepatwa na jambo fulani, jambo ambalo linahitaji watu wakuchangie, huenda ni msiba au huenda ni harusi. Mtu anakuchangia sio kwa sababu tukio hilo limemgusa, hapana, bali anakuchangia kwa sababu anajua siku moja atakapopata shida na wewe lazima utalipa fadhila. Kwa hiyo anakufanya kuwa kama vile wewe ni sehemu ya kutunzia pesa zake. Ndugu wapendwa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Na katika maisha yetu tutoe pasipo mategemeo ya kupata kitu fulani, kwa sababu wakati mwingine watu wenye kuishi maisha ya fadhila, hasa fadhila ya upendo, hujichotea neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kujitoa kwao sadaka kwa ajili ya wengine pasipo kudai fidia ya sadaka hizo walizotoa. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tenda wema uende zako na Mungu atakulipa. Usifanye jambo huku ukitegemea watu wakusifu, au huku ukitegemea watu wakushukuru, au watu wakulipe wema ule uliotenda. Hapana, fanya jambo huku ukisema, mimi ni mtumishi nisiyekuwa na faida na nimetimiza tu yale niliyotakiwa kufanya. Ndugu wapendwa, Yesu anaposema unapofanya karamu waalike maskini, waalike vilema, waalike viwete, hamaanishi kwamba matajiri unatakiwa kuwatenga. Hapana, anachomaanisha usialike tu watu wenye uwezo mkubwa kama vile matajiri, kwa sababu unategemea kitu fulani kutoka kwao, na kuwaacha watu wa chini kwa sababu hutopata kitu kutoka kwao. Ndugu wapendwa, waalike wote, ila katika kualika usibague. Na anaposema utalipwa katika ufufuo wa wenye haki, hii inatukumbusha kwamba mbali na kufufuliwa siku ya mwisho kwa sababu ya matendo yetu mema tuliyokuwa tukiyafanya, inatukumbusha kuwa hakuna aliyetoa kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya wahitaji akakosa kuongezewa. Mungu ni mwaminifu, wala yeye hajikani mwenyewe. Unapotoa kitu fulani, usitoe huku ukingoja malipo, au usifanye jambo ili watu wakusifu au watu wakushukuru. Hapana, wewe fanya sehemu yako na fanya yale uliyopaswa kufanya, naye Mungu atakulipa, maana yeye ndiye aonaye mpaka sirini. Lakini pia ndugu wapendwa, kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Karoli Boromeo askofu. Mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 1538 na alikufa mwaka 1584. Tunaambiwa kuwa mtakatifu huyu alikuwa na akili nzuri, ambapo alijipatia digrii ya udaktari katika sheria za serikali na sheria za kanisa. Na mjomba wake Papa Pius wa 4, kwa kutambua utakatifu wake, alimfanya kuwa askofu wa jimbo la Milano huko Italia, ingawa alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 23 tu. Na baada ya kuwa askofu, alijishughulisha sana na kuondoa desturi mbaya zilizoingia katika Ukristo, na yeye mwenyewe kama mchungaji aliwatangulia kwa kuwaonyesha mfano wake bora, na pia alifuata mwenendo mgumu wa kitawa kama vile angalikuwa mtawa. Hakutaka kula nyama au samaki wala kunywa divai. Haya yote alijikatalia. Ndugu wapendwa, jambo moja ambalo nataka tujifunze kutoka kwa mtakatifu huyu ni kwamba tujitoe kwa ajili ya wengine, hata kama itagharimu utoe sadaka, kwa sababu moja kati ya matukio aliyoyafanya ni pamoja na kuuza vitu vyote katika nyumba yake ili apate fedha za kujengea seminari. Kumbe ndugu wapendwa, na sisi katika siku hii ya leo tunaalikwa tuwe watu wa kujitoa kwa ajili ya wengine, hata kama itagharimu sadaka, iwe ni sadaka ya maisha au iwe ni sadaka ya vitu. Na pia tutakapojitoa kwa ajili ya wengine, tujitoe sio kwa ajili ya kupata malipo fulani, bali tusukumwe na upendo katika kujitoa huko sadaka, kwa maana Mungu atatulipa katika ufufuo wa wenye haki. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Darius Dinus Kingi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Hawa ndio wale waliopita salama, wenye udhalimu, shida pia